Vipi? Kwa majina mimi naitwa Rodgers Sande. Kitaaluma mimi ni software engineer. Kati ya kazi ambazo nimekuwa nikizifanya kwa muda mrefu ni pamoja na website design, graphic design, PC maintenance, pamoja na motion graphics animations. Nimekuwa nikirun blog yangu ya Tekleo. Mara ya kwanza zamani wakati naianzisha ilikuwa inaitwa superroger.blogspot.com. Nilianzisha mwaka 2014 nadhani ilikuwa. Na blog ilipata viewers wengi, ilikuwa inapata views nyingi, watu wengi wanaangalia na mpaka leo bado ipo. Ingawa kipindi ambacho kuna kipindi kama kuanzia mwaka 2015 niliacha kupost blogs kwa sababu ya shule na nini, nikawa nimefocus kwenye shule, lakini blog iliendelea kufanya na I mean, huo ndio uzuri wa websites na hizi technology. Mimi nilikuwa si update, lakini watu walikuwa wanahitaji hizo taarifa, walikuwa wanaweza kuzipata, kitu ambacho kilikuwa ni kizuri kwa upande wa blog. So leo hii ni podcast yangu ya kwanza, na sababu kubwa ambayo imenifanya nianzishe podcast ni of course kulingana na teknolojia imeshabadilika sasa hivi, watu wengi wanapenda kusikiliza vitu kuliko kusoma, na pia ratiba pia ya kuandika ni tofauti kidogo na kuzungumza, kwa sababu kuzungumza unaweza kuzungumza wakati unaendelea na kazi nyingine, lakini ukawa unaweza kushare zile ideas pamoja na mambo kadhaa ambayo unapenda kushare na watu wengine. Mimi huwa napenda kushare hasa hasa knowledge ambayo ninayo, na pamoja pia na vitu vipi ambavyo nahisi watu wangependa kufahamu. Lakini pia kwa sababu nimeona kuna gap katika masuala ya technology hasa kwa nchi ambazo zinazungumza lugha ya Kiswahili. Kwa muda mrefu, hata wakati naanzisha blog yangu mwaka 2014 nilianza kuandika kwa Kiswahili, ingawa kiukweli kabisa Kiingereza ingekuwa rahisi zaidi kumanage, kuweza kuandika zile post, kuweza ku explore yani dunia ya teknolojia kwa kutumia lugha ya Kiingereza, lakini Kiswahili of course inazungumzwa na watu wengi, na watu wengi sana nyumbani hapa hawapendi sana Kiingereza, so why tusiweze ku share information kwa kutumia lugha yetu ya Kiswahili? Of course tunachanganya pia na Kimombo kidogo. Yeah, but mwisho wa siku ni kwamba malengo makuu au madhumuni ya kuwa na YouTube podcast channel, lakini pia podcast hizi zitakuwa pia available katika website yangu personal, www.rdsande.com, kwenye website ya Tekleo ambayo ni tekleo.co.tz. Hizi podcast zitakuwa zinapatikana, na nimekuwa nikiwaza kwa muda mrefu na itabidi nifute post zangu za zamani. Kwa bahati mbaya itabidi nifute posts za zamani ambazo zilikuwa nimeandika, kwa sababu nyingi sana zimeshakuwa outdated, lakini watu bado wanatembelea mpaka leo, so naweza kuona kuwa wanaweza kuwa wanapata taarifa ambazo ni za zamani. Nakumbuka mfano kulikuwa kuna issue kuhusu Xiaomi. Ilikuwa ndo kampuni inatengeneza simu Xiaomi ndio ilikuwa inaanza, so by that time nakumbuka nilikuwa nasema kuwa kampuni ndio inaanza ndio nini, but sasa hivi ni kampuni kubwa sana, so mtu akisoma post ya mwaka ule akirelate na sasa hivi anaweza kuona kama hayuko kwenye ukurasa sahihi. So vitu gani ambavyo tunaweza kufanya katika hii channel ama hii podcast yangu ni pamoja, kwanza kujifunza technology, kupata news latest za technology, kupata reviews za technology, kupata tips mbalimbali za teknolojia na jinsi gani unavyoweza kupunguza gharama, kwa sababu nia yangu kubwa ni kuhakikisha kuwa unajua ni kitu gani ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa teknolojia, lakini pia unajua approximate gharama zake approximately, ili uweze Kupunguza gharama za kutumia katika teknolojia. Lakini pia tutaweza kujifunza jinsi gani unaweza kutawala au kumanipulate vifaa vyako vya teknoloji viweze kukusaidia wewe zaidi. So hii tutazungumzia in terms of tips, jinsi ya kutumia simu yako, jinsi ya kutumia laptop, computers, magari pia ambayo yamebase sana katika teknolojia siku hizi, ya jinsi pia ya kuweza kufanya mambo yote haya ili wewe uweze kupata manufaa zaidi, kwa sababu obviously ulinunua vitu hivyo ili viweze kukusaidia katika namna moja au nyingine. Zaidi ya hiyo tutaweza pia kupata dondoo mbalimbali, nini cha kutegemea katika ulimwengu wa teknolojia, nini kimetokea hapa Tanzania. Tutaweza ku go deep tuweze kuona dunia yetu hapa Tanzania, dunia yetu ya teknoloji imezungukwa na nini, kuna watu gani wanaofanya mambo mazuri, nitaweza kukutana nao, nitaweza kufanya interviews, nitasafiri mikoani kukutana na watu ambao wanapenda teknoloji na ambao wanafanya mambo mazuri katika teknolojia. So ratiba yangu ya podcast obviously nitaweza kuipanga vizuri baada ya muda, tutaweza kuiona hapa katika channel, lakini kwa sasa hivi ningeweza kuomba tu uweze kusubscribe. Of course kukushawishi uweze kusubscribe, hata kama sio leo, utaweza kurudi tena siku nyingine, utaweza kuona kwamba content ambayo tutakuwa tuna share hapa ni nzuri sana kwa watu wote wanaopenda technology. Channel hii hasa hasa ni kwa ajili ya watu wanaopenda technology. Mimi napenda technology, lakini hata kama hupendi sana technology, technology ni imetuzunguka yani sasa hivi. Kwa hiyo katika namna moja au nyingine utalazimika tu kufahamu mambo kadhaa kuhusu teknolojia, na hayo ndio tutakayokuwa tunazungumzia katika channel hii. Pia tutaweza endapo utaendelea kufuatilia na mimi, unaweza kuwa mojawapo kati ya watu watakaoweza kushiriki katika channel hii. So ningependa iwe channel ya watu, ningependa kuweza kukuinvolve wewe katika channel. So either utashiriki katika comments ama interviews. Nitafanya interviews nyingi sana na watu wa kawaida wanaotumia technology na ambao wamesubscribe katika channel hii, ili tuweze yani wote kuweza kujifunza mambo, kuweza kuona kama tunaweza kunufaika na baadhi ya mambo katika teknolojia. Zaidi ya hiyo pia kutakuwa kuna tips mbalimbali kidogo kuhusu finance ama masuala ya pesa kwetu sisi vijana. Tutaweza kukutana pia na watu ambao ni wataalamu katika masuala ya finances na kuweza kupata faida of course, kwa sababu wao tayari wana experience nzuri, wanaweza kutushauri jambo moja ama lingine. Kwa hiyo mimi kihistoria kidogo tu ni kwamba nilihitimu chuo mwaka 2018 katika chuo cha Ruaha Catholic University kilichopo Iringa, na niligraduate kwa kupata degree ya Computer Science in Software Engineering, na nimekuwa of course nikifanya hizo kazi kwa muda wote tangu nikiwa chuo mpaka baada ya kumaliza chuo. Na hivyo kuzungumza katika podcast hii kwangu ni nazungumza vitu ambavyo ninavifahamu na ninavipenda. Zaidi ya yote ni kwamba ninavipenda. Nilianza kupenda kompyuta tangu zamani sana nikiwa mdogo, na of course kipindi kile sikujua impact ya teknolojia. Na hisi kama watu wakiweza kufahamu kuhusu teknolojia wakiwa bado wadogo, hasa wakiwa yani mapema, teknolojia ni sekta nzuri sana ambayo kwanza ina faida in terms of mtu anaweza kuishi vizuri sana tu kwa kupitia teknolojia. Yeah, so nilianza kupenda teknolojia tangu zamani na niliweza of course kuwa mtundu mtundu nini, nikaweza kufanya vitu kadhaa ambavyo mpaka leo vimenifikisha sehemu ambayo niliopo, na of course namshukuru Mungu, kila kitu kiko vizuri, lakini sasa ni muda wa kuweza kutengeneza podcast. Podcast sio ya kwangu, podcast ni ya kwetu wote, kwa sababu kila mtu ambaye amesubscribe katika hii channel, ambaye anapenda teknolojia, na uhakika kwamba kuna mambo mengi ambayo utaweza kunufaika nayo kupitia channel hii. So mambo yasiyo mengi, maneno yasiyo mengi sana.
Nikushukuru sana kwa kuweza kusikiliza introduction hii, na naamini kwamba katika kipindi kinachofuata ama the next episode ambayo utaiona katika podcast yangu itakuwa ndio mwanzo wetu wa kuweza kuchambua, kuweza kuexplore technology. So thank you so much. Asante sana kwa muda wako. Mpaka wakati mwingine. Nashukuru sana kuweza kusikiliza mpaka mwisho. So ningependa pia kuona comment yako katika comment section. Kama umependa introduction hii unaweza kulike hii video na usisahau kusubscribe. Asante sana, naitwa Rodgers Sande. Karibu tena, na huu ni mwanzo wa safari yetu.